Naomba pia kuuliza, mume aliandika talaka huku akitaka niwe na mashahidi wa saini ili ile talaka, maana alinitumia kwa simu nikaenda kutoa kwa saiba, sikupata maana hamna aliyetaka kutia saini. Vipi hapo?
Rudia.
Yani yeye ameachwa, mume akamtumia akamwambia hii nakutumia talaka na mpaka isainiwe na mashahidi ndio itakuwa imepita yeye, lakini hakupata wenye kusaini. Uliza ni vipi?
Unajua hata ikipata mashahidi wakaisaini, ikiwa amemwelezea hayo kwa message, unajua mume aweza kumwambia ukipata mashahidi wakikusainia hiyo karatasi ndio talaka.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ile ni talaka imetundikwa, manake talaka tayari ashaitoa kwa mdomo, lakini kupita asubiria mwanamke.
Mdomo.
Kama wewe mtu amwambie mke wake, ukiwa wataka ni kuache toka, au ukitoka ndio talaka yako.
Talaka yako. Ndio.
Ina maana hii talaka tutaisema imepita wakati gani? Mwanamke wakati atakapo kutoka.
Toka. Ndio.
Sasa ukimwambia mimi nimekutumia karatasi ya talaka, ukisaini, lakini amuelezea kwa maneno, sio kwa message.
Kwa maneno. Ndio.
Ukisha kusaini ndio, ukipata mashahidi wakisaini ndio talaka yako. Akipata mashahidi wa kusaini, sasa hatoatika kwa kusaini, atatika kwa kwamba talaka ilikuwa imefanya nini? Imetundikwa.
Imetundikwa. Ndio.
Yani ilikuwa ni pending ya subiri. Ni kama wewe unaweza kutuma message hakuna network, lakini network ikiingia ile message, maadamu hukuidelete ile message bila shaka ndio talaka ya kutundikwa.
Yaenda. Itaenda.
Ni utume kitu wakati alikuwa huna network, umekituma sasa kile kitu cha subiri network tu. Sasa talaka muallaq, talaka ya kutundikwa ya ngojea ipatikane kile kiliowekewa sharti. Ukitoka ukienda harusini, ukiingia kwenye Facebook, akiingia asema lakini niliingia kwa bahati mbaya, hakukwambia kwa bahati nzuri wala kwa bahati, delete ile Facebook kwenye simu yako. Ukiingia TikTok delete. So niliingia lakini nilikuwa hata sitaki kugusa TikTok. Yeye hakukwambia ukiingia TikTok kwa kutaka, amekwambia ukiingia TikTok ndio talaka Sasa wewe utaachika ikiwa alikwambia kwa maneno, sio kwa message.
yako.
Ikiwa nikwambia tu kwa message, la. Sasa kwambia kwa maneno. Akikwambia kwa maneno usiku yoyote, wakati wowote, saa yoyote, unapoingia kwenye TikTok ndio talaka yako. Siku yoyote, wakati wowote, mahala popote, akiingia kwenye TikTok talaka inamfuata. Sasa ikiwa alimwambia mmekutumia mimi hiyo talaka, ukipata mashahidi wakakusainia, lakini amemwambia, sio ni hayo maelezo yameandikwa kwenye hayapiti mpaka ya clarification.
Ndio. message,